Kuna ukweli gani kuhusiana na swala zima la kuchukua madumu ya maji kutoka sijui ilikuwa eneo gani mpaka uwanja wa ndege tena kutoka Joza?
Jozani hapo hapo. Mjomba huyo, mjomba wangu.
Ah, kumbe haikuwa wewe.
Ah, mjomba wangu huyo. Yeye anaitwa Ifti. Huyo mjomba wangu. Na walifanya kujaribu nini kuweka ubishani. Kwa hiyo mtu akasema bwana mie walikubalia siku kiasi gani, lakini alikataa baada ya kukua huyo mdhamini wenyewe alikataa. Baada ya kukataa akasema bwana naika 20,000. Akaambiwa hizo hizo 20,000 na ramba.
Ilikuwaje mtu hadi siku?
Kwa ufupi bwana, hii habari ngoja nikupe kwa ufupi. Haya mashindano yalipokuja ndio hapo hapo tulipondokea sie. Bwana we. Hapa bwana Magube kesho anaenda Nungwi. Lakini sasa hapa kama nani anaweza kuchukua vidumu vya maji vya lita 10 huku na huku, yani huku Wala vile vidogo vile vya lita 10 10 vile vya manjano.
10 na 10.
Nani anaweza kuchukua hapa paka airport? Mimi nitamlipa. Yeye akajichomoza mjomba wangu. Bwana mie nipo. Kama upo unaweza, naweza, unaweza, unaweza. Full maji, full maji. Basi yule bwana hajaamini, baada ya kuwa hajaamini yeye yule jamaa mdhamini akatoa 20,000. Huyo yeye alikwenda sawa, alitoa 20,000 kweli. Huyo Ifti yeye mjomba wangu akachukua vile vidumu akaanza kutoka hapa Jozani mpaka uwanja wa ndege.
Anakimbia,
Anatembea navyo huku anavinyanyua. Anatembea navyo huku anavinyanyua mpaka kufika uwanja wa ndege, kageuza. Je, mnasemaje? Hajaweka chini hapo. Mnasemaje? Sasa hapa nilipofikia nageuka, narudi mpaka skuli ya Kiembe Samaki ndo naviweka chini, nachukua 20,000 yangu. Na ndivyo alivyofanya. Na akaichukua 20,000. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, tukiwa bado tupo katika maeneo haya ya Miembeni, karibu kabisa na maskani ya Jozani, lakini pia hapa nafahamika kama Jitini. Nipo naye ndugu yangu mmoja hivi ambaye naye pia bila shaka tumesikia kutoka kwa moja katika watu ambao tuliweza kufanya nao interview, Mr. Magube ambaye alitoka kutoka zero distance kuelekea Nungwi kwa miguu na ameweza kuiandika historia hiyo. Lakini pembeni yangu nipo na moja katika watu ambao nao pia wameweza kuandika historia japo sio kubwa kama ile, lakini wameandika japo historia. Unaitwa nani ndugu yangu?
Iftikar. Iftikar.
Vipi?
Iftikar naitwa.
Iftikar. Una umri gani?
Miaka 22.
Miaka 22. Hebu niambie kwanza ilikuwaje hivi ile habari ya kwamba uliondoka hapa na madumu ya maji kutoka hapa mpaka kufika airport ilikuwa?
Alikuwa ubishani tu. Kwa kawaida maskani ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ya mpira, umemaliza saa juzi ndio tukabishana, huwezi kwenda kwa nataka 200,000. Akajitokea mdhamini walivyosema huyo kaka yangu. Basi mimi nitakupata 20,000 ufike tu mradi pale. Mimi nikafika kwa uwezo wa Mungu.
Na wakati ambapo unaondoka nayo hapo ilikuwa una troti, ulikuwa unatembea unafanya?
Nilikuwa na troti natembea mpaka airport.
Mpaka airport. Pasipo kushusha yale madumu. Inaonekana maskani yenu mna ubishani sana na kuwa au inakuwaje?
Amna ubishani, ubishani kwa kawaida tu.
Changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unaondoka hapa na madumu ya maji mpaka kule?
Sijapata changamoto yote. Hajashika masa wala chochote hajanipata. Naona kama kawaida tu mimi.
Unaonekana kwa nyinyi na wana familia yenu baba mna nguvu sana, mnafanya sana mazoezi mzee.
Tuko vizuri tuseme. Tuko vizuri uwezo wa Mungu, tuko vizuri.
Mna nguvu sana. Au mnafanya sana mazoezi?
Mazoezi tunafanya lakini wengine tuko vizuri.
Na mtazamaji, mimi nisema kwamba sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Hamad Bakari, mwite HB, niite Ridhwani Sharifu ndiye ambaye tulikuwa pamoja katika interview hii, na huyu anaitwa Ifkar kutoka hapa Miembeni. Bila shaka kaondoka na madumu ya maji kutoka Miembeni mpaka uwanja wa ndege pasipo kusimama, huko anatlota anatembea na hali kama hizo. Pia kaandika historia kwa upande wake kutoka katika familia ile ile. Familia moja imeandika historia ndani ya wiki moja, historia mbili tofauti. Mimi sina la ziada, endelee kutazama Riyadh TV Online ZNZ.